Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Isaya Benson Mwakilembe,
Naam, tunajuaga.
mwalimu wa neno la Mungu. Ndiyo
Yes, tunajuaga wazalendo ndio waga wanalinda taifa na ndio waga wanalinda nchi zao. Sasa ukiona wazalendo wameanza kuuana wenyewe kwa wenyewe, hilo sijajua hasa hasa linaashiria kitu gani. Naongelea wazalendo wa Kongo, vijana wa William Amuri Yakutumba, kwa sababu tumeambiwa kuwa kuna general aliyeuawa huko na ameuawa na wazalendo, na general naye pia ni mzalendo pia vile vile. Sasa ili nikataka nijue likoje likoje, linaendeleaje endeleaje, kwa sababu siasa za Kongo naona ziko very complicated.
mwalimu wa neno la Mungu,
Mm.
taarifa ambazo tumepewa juu ya kifo cha mzalendo huyu ambaye wapiganaji wa Kongo wanamlilia kwa asilimia kubwa ni taarifa za kusikitisha.
Mm. Mhm.
Lakini sasa tutafanyaje? Na hii ndo Afrika yetu.
Ndio.
Mzalendo huyu anaitwa Mtetezi Ebuela Trezo, ndo jina lake.
Mhm. Ndio.
Mtetezi Trebuela Ezoli, hilo ndio jina lake yeye, na amekuwa yupo katika operation hizo za Kongo kwa kipindi kirefu sana, na amefanya kazi kubwa sana hapo Kongo, lakini shida ni kwamba bado mambo yako tofauti huko ndani.
Mhm. Mm.
Ifahamike tu kwamba kifo chake mwanzoni kabisa kimetokea kama bahati mbaya, na ndio maana watu wengi pia walimuhusisha kwamba pengine alihusika na mambo ya rushwa, kwa maana kwamba unajua vita vya Kongo mamluki ni wengi sana, mamluki ni wengi sana pale Kongo, na moja ya ajenda kubwa ya wazalendo ni kwamba hawataki kuona katika kundi la wazalendo kuna mamluki.
Mm. Ndio.
Hicho kitu hawataki kuona, na ukibainika mtu yeyote kati ya wapiganaji ya wazalendo, ikabainika mtu yeyote ambaye ana zile chembe chembe za rushwa au kapokea rushwa, basi adhabu yake huwa ni kifo hapo hapo.
Ndio.
Na ikabainika mtu yeyote tu akawa labda pengine anapinga mawazo ya William Amuri Yakutumba, wenzake tuende huku, yeye anaenda huku, basi huwa anapigwa risasi hapo hapo, nikimaanisha kwamba hata wazalendo wao wenyewe pia huwa wanapigana risasi wakati mwingine pale ambapo wanapogundua kwamba katikati yao yupo mtu ambaye anakwamisha basi harakati zao.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo hivi majuzi hapa tulisikia taarifa ya kifo cha mzalendo mmoja anaitwa Mtetezi Ebuela Trozel, ndo ni mtu ambaye pia amewanyosha sana maadui wa Kongo, wale ambao wanajiita Wanyamulenge kutoka huko maeneo ya Kongo Mashariki, na amewanyosha kweli kweli, na alikuwa ni mtu ambaye anategemewa kwa asilimia kubwa.
Mm.
Ukisikia Mtetezi Ebuela basi unajua nazungumzia kikosi ambacho kimesimama vizuri, na ni watu ambao wameilinda Kongo isije ikaanguka kwa manyang'au, kwa sababu wako manyang'au weupe afu wako manyang'au weusi.
Mhm.
Unajua kuna manyang'au wa aina mbili, kuna manyang'au wale manyang'au kama manyang'au ambao unawafahamu wewe Mwakilembe wazungu, na pia kuna manyang'au wengine ambao sasa ni weupe. Manyang'au huwa ni wengi. Kwa hiyo sasa manyang'au hao wazalendo wamekuwa vitani na manyang'au weusi, ambao hao manyang'au weusi wanaua watu kwa sababu ya ardhi ama kwa sababu ya madini ama pengine wanatumika vibaya. Sasa mtetezi huyu Ebuela amekuwa vitani kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo tunasikitika kwa kifo hicho, na tunawapa pole sana basi wazalendo wote ambao wapo Kongo na wazalendo wote ambao basi wanaitakia mema Afrika ambao wanapigania rasilimali zao. Lakini shida kubwa ilitokea juzi, nilizungumza nikasema kwamba mwalimu, kuna wazalendo karibia 57,000 wanakusanyika huko Kongo Mashariki, wanaenda kusikiliza maoni na maelekezo mapya kutoka kwa kiongozi wao William Amuri Yakutumba, ndo kiongozi ambaye alishatangaza wazi ya kwamba hatatambua mkutano wowote kati ya serikali ya Felix Tshisekedi pamoja na M23 kama ambavyo wanavyowatambua wao. Kwa mwisho wa siku ilibidi aitishe mkutano, wazalendo wote wakutane sehemu moja kutoka maeneo tofauti tofauti, walioko Kalemie wasogee, walioko huku Ituri wasogee, walioko Ziwa Tanganyika wasogee, Wamanyema sijui wasogee, walioko Uvira wasogee, walioko Ufizi wasogee, walioko Butembo wasogee. Wazalendo wote waliambiwa waende wakusanyike sehemu moja kwa ajili ya kupewa maelekezo mapya, ili basi mpekeche mpekeche huo uweze kuendelea katika juhudi za kuweza kuikomboa Afrika, sababu Afrika kuna ukombozi wa bendera, kuna uhuru wa bendera, kuna uhuru wa kumwaga damu, na kwa wakati mwingine ili tuwe uhuru mwalimu, basi hakuna budi damu iweze kumwagika kwa faida ya vizazi vijavyo. Sasa kuna hili kundi moja ambalo lilikuwa limetoka huku, wanasema kwa asili ni Wamanyema. Unajua kuna Wamanyema wa Tanzania, kuna Wamanyema wa Kongo Mwakilembe. Kama ulivyosikia kuna Wabembe wa Tanzania, kuna Wabembe wa Kongo vile vile. Sasa hili kundi lingine lilikuwa linaelekea kwenda kumuona mzee William Amuri Yakutumba ambaye ndio kiongozi anayeogopwa mno na Paul Kagame, rais wa Rwanda. Sasa ifahamike tu kwamba ili kundi lilipofika, au huyu kiongozi mpya huyu ambaye sasa hivi ni marehemu, namzungumzia mtetezi Ebuela, alikuwa amezuia hilo kundi kwa kuwahoja kwamba mnaelekea wapi. Ile kundi la wazalendo kwamba sisi tunaelekea kumuona mzee, nikimaanisha William Amuri Yakutumba. Mnaenda kwa mzee kufa. Walikuwa wameweka beria. Mwalimu, nikwambie tu kwamba njia nyingi ambazo ziko chini ya wazalendo ndani ya Kongo, barabara nyingi ambazo ziko chini ya wazalendo ndani ya Kongo basi zimefungwa. Zimefungwa, zimechimbwa, zimewekwa mamiti makubwa, zimefungwa kamba, yaani hazipitiki. Hazipitiki. Yote hii ni juhudi za kuwazuia maadui wasiweze kusonga mbele zaidi ndani ya ardhi ya Kongo. Sasa walikuwa lile kundi la wazalendo wengine kutoka huku hao Manyema walikuwa wanaomba njia ya kupita kwenda kumuona Amuri Yakutumba. Na Amuri William Yakutumba akapiga simu kwamba, akampigia simu huyo mtetezi, bwana mtetezi, waruhusu wao ni vijana wangu, waruhusu waje kwangu, kuna maelekezo nataka kuwapa. Lakini kwa bahati mbaya sana hayo mawasiliano hayakufanyika, ndio mwisho wa siku basi wakaanza kutupiana risasi na mpaka kufikia hatua basi kuweza kumuua mtetezi Ebuela Trozoli, mzalendo aliyepigania Kongo kwa miaka mingi, ni mtu aliyeheshimika sana Kongo Mashariki, mtu ambaye anafahamika sana. Lakini kwa bahati mbaya sana vita, mwalimu, vina tabia ya kuondoka na watu. Lakini hoja kubwa ambayo tunapaswa kuifahamu sisi kama Waafrika na sisi kama watu ambao tunafahamiana kwa njia nyingi, ifahamike ya kwamba Waafrika kwa Afrika hawatakiwi kupigana, na tunapotaka kufanikiwa katika vita lazima tujifunze kuishi katika utu na tuwe kitu kimoja. Nimekumbuka pia ugomvi waliokuwa nao kati ya Vladimir Putin na ndugu yake, kati ya Shoigu na Vladimir Putin na Prigozhin kipindi kile, ikatokea mpaka mwisho wa siku Wagner ikafa, na Wagner ilivyokufa na Prigozhin naye akafa, wakina Dimitri na Utkin wakafa na viongozi wengine wakafa. Mwisho wa siku vita vikawa virefu sana. Kwa hiyo Kongo kama Kongo, adui yao mkubwa wa Kongo wana maadui wengi, wana adui wa ndani ya Kongo, wana adui wa nje ya Kongo, wana adui wa nje kabisa ya Kongo. Kwa sababu wakati mwingine kama Mwakilembe wazalendo lengo lao kubwa ni kwamba wanataka wahakikisha kwamba M23 hawatawali, hawawezi kumtawala katika maeneo ambayo Mbantu anaishi. Maeneo ambayo Mbantu anaishi.
Ndio.
Lengo la wazalendo ni kuhakikisha kwamba maeneo ambayo Mbantu anaishi Mtusi asiwepo. Na wakati huo huo huyu mtetezi Ebuela alikuwa ametoka kwenda kufanya operation katika milima huko ya milimani huko ya Wanyamulenge huko milimani huko kwenda kufanya operation ya nyumba kwa nyumba. Maana ni kwamba sasa hatujajua labda pengine ni kalma ya kifo ilikuwa imemkuta, hatujaweza kujua kwamba ni nini hasa kimemkuta mtetezi Ebuela. Au taarifa pia ambayo sema kwamba ni alikuwa pengine ana mchakato wa kutaka kuunga mkono juhudi za M23. Wengine wanasema kwamba alikuwa tayari ameshapewa hela nyingi tu na M23, kwa walikuwa wanajaribu kufanya figisu figisu ili kuweza kuzuia baadhi ya harakati za wazalendo zisiweze kusonga mbele. Ndio vijana wadogo kabisa ambao yeye ndio kiongozi wao wakaamua kumpiga risasi. Utakumbuka mwalimu wa neno la Mungu, kama wiki moja hapa nyuma, kama unakumbuka, Serikali ya Kongo ilitangaza kuto kuwapa msaada M23, na pia vile vile ikawa imetangaza kuto kuwasaidia M23, na pia vile vile ikawataka M23 wasipigane vita mpaka wapate taarifa kamili ama taarifa kamili kutoka serikali kuu ya Kinshasa. Sasa hizi zote ni juhudi za kutaka kuwakwamisha kuwakwamisha wazalendo wasiweze kusonga mbele. Ndio kitu ambacho William Yakutumba akasema basi kama ndio hivyo, kuna kama ndio hivyo basi sisi hatuwezi kumsikiliza nani Felix ambaye ni kibaraka wa magharibi ambaye anasababisha Kongo inateseka, itabidi tujisimamie wenyewe. Ndio huo mkutano mkubwa uliokuwa unafanyika huko mpaka mwisho wa siku basi ikaanza piga ni kupiga na kupelekea huyu kiongozi wetu mtetezi Bwela akapata nafasi ya kuuawa. Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu inabaki katika mazingira kama hayo tu kwamba kuna tatizo limetokea huko na mwisho wa siku wameuana wao kwa wao.
Mm. Mm.
Ndugu yangu, labda kama kuna jambo la kuongezea hapo, nikukumbushe tu kwamba bado Felix Tshisekedi hajaweza kufanya mkutano wowote na M23 na bado hajaweza kufanikisha lengo lake lile la kwamba anataka ikabidhi Kongo Mashariki kwa Marekani, lakini pia vile vile bado hakuna juhudi zozote za maana ambazo Felix ameziandaa dhidi ya M23, isipokuwa ni kwamba tayari Wakongomani washajua kwamba huyu ni mmoja wa watu ambao pengine anakwamisha juhudi za kuweza kuikomboa Kongo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maanake Felix ameanza kuwa na picha kwamba ndo ni mmoja, huenda kama vile yeye anawapendelea M23, kwa sababu ni ugomvi ambao angekuwa makini ama ingeusimamia inavyotakiwa, basi mwanangu Mwakilembe nawaza na nafikiria kwamba huenda M23 wangeshaondolewa ndani ya Kongo, lakini sababu rais wa Kongo Felix mwenyewe ni kama vile ana usingizi wa pono kiasi kwamba analemba mwandiko kwenye barua ya msiba.
Mm.
Kwa hiyo mwalimu, taarifa zimekaa katika misingi ya namna hiyo, na hawa wazalendo wamemuua kiongozi wao, lakini ilikuwa ni kwa bahati mbaya, sio kwamba labda walipenda kumuua, japo kuna taarifa kwamba alikuwa anatumika au amekula rushwa, lakini bado taarifa hizo hazijakaa sawa sawa, hazijathibitika. Lakini ifahamike ya kwamba wale ni wazalendo kwa umoja wao walimchukua wakambeba kwa umoja wao, wameenda kumzika kwa heshima zote kabisa, na tayari wazalendo wapo kitu kimoja, tayari vita vinaendelea dhidi ya adui ambao wamevamia ardhi ya watu, dhidi ya adui ambao ametoka katika maeneo mengine kavamia ndani yako. Kwa hiyo walishamzika kwa heshima kubwa na tayari yuko salama salimini. Familia yake pia Mwakilembe nimesikia pia yuko salama salimini, wamempa heshima zote, lakini mengine ya kwamba alikuwa amekula rushwa pengine au alikuwa anatumika na serikali ya Rwanda huku na kule, ni taarifa tu ambazo zimekuja kuibuka kama propaganda, lakini wao kama wazalendo washamaliza tofauti zao, wameshashikana mikono, ajali kazini, bado vita vinaendelea dhidi ya kumwondoa shetani mwekundu katika ardhi ya Kongo. Mwakilembe, mimi yangu ni hayo, lakini cha msingi ni kwamba labda wapige 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 waweze kupata kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu.
Mm.
Lakini mwalimu, fahamu tu kwamba amani ni bora zaidi kuliko vita, na tunawasihi viongozi wetu kwa asilimia kubwa wajitahidi sana kuepusha migogoro basi isiyokuwa na hatia. Lakini vita vya Kongo umesema ni vigumu sana.
Mm.
Ni vigumu kwa sababu vipo kisiasa, ni vigumu kwa sababu kuna vipo pia kikanda, ni vigumu kwa sababu pia vipo kikabila, kuna ukabila mkali sana ndani ya Kongo. Ni vigumu pia kwa sababu serikali ya Kongo ni serikali tu ambayo ipo ipo tu, haijui hili wala, ni serikali ya puppet mania ama corrupt mania, au ni serikali ya vibwengo. Kwa hiyo mwalimu, ni wazi kwamba tunawatakia lakini pia kila la heri waweze kuwa kitu kimoja na kuweza tofauti zao. Tofauti na hapo, Afrika hii basi inakwenda kupotea kama sio kufa kabisa. Mimi nikushukuru bwana.
Asante sana.